Ma'ashara almuslimin, wa min huquqi zawjati ala zawjiha, miongoni mwa haki za mke kwa mume husnul ishra, ni matangamano, kutangamana na mwanamke matangamano mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waashiruhunna bilma'rufi, na kaeni nao hao wanawake kwa wema, tangamani nao hao wanawake kwa wema. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, hao wanawake ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Hunna libasun lakum, hao wanawake vazi kwenu, mwanamke ni vazi kwetu. Wa antum libasun lahunna, na nyinyi vazi kwao. Kila mmoja vazi kwa mwenzake. Wewe ukitoka ndani, mwanamke anajua udhaifu wako. Kama umevaa bukta imetoboka, mkeo anajua. Lakini ukija huku nje mwenyewe wajifanya bonsa, mke wako anajua bukta uliyovaa imetoboka. Hunna libasun lahum wa antum libasun lahunna, hao ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi, hao ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Kila mmoja ni vazi kwa mwenzake. Lazima tuheshimiane katika ndoa. Fasahibu din la yadhlimu, mtu mwenye dini siku zote hafanyi dhulma. Idha ghadhiba, pindi anapoghadhibika. Wala yahjuru bighairi sababin, na wala hamuhami mkewe pasina kuwa na sababu ya kisheria. Wala yusiu muamalata zawjatihi, na wala pia hamfanyii muamala mbaya mkewe. Siku zote mtu ambaye mwenye dini hafanyi dhuluma kwa mkewe. Wala yakunu sababan, na pia hawi sababu fi fitnati ahlihi, kuwa yeye ni fitna kwa ahli yake, kwa mkewe. Sawaun an tariqi idkhali almunkarati, ni sawa sawa katika njia ya kuingiza munkari katika nyumba, wa alati lahwi fil bait, au kuingiza zile ala za lahu katika nyumba, au ghairiha, au mengineyo, min sayiati al-akhlaq, katika tabia mbaya. Bali ya'malu mastataa, bali atafanya vile anavyoweza. Na Mtume wa sallam akasema khairukum khairukum li ahlihi, ubora wenu ni wale ambao wabora wenu kwa ahli zao, kwa wake zao. Ikiwa na mke mmoja, basi wewe kuwa ni mtu wa kheri kwa huyo mke mmoja. Na wallahi nataka nikwambie, wakati mwingine wanawake wanakataa kuongezewa mke. Sio sharti kwamba wao mwambie, hakuna sharti hilo, hakuna sharti hilo. Lakini tukisikia, hata kama utamwambia atatavurugu. Kuna mambo mengi, wakati mwingine miamala yetu ni mibovu. Leo unakuta eti mume tokea mke kamuoa ana miaka 7, juba mpaka limepauka, amevaa hilo hilo. Wewe vaa hilo hilo. Mwanamke analazimishwa avae juba limepauka mpaka limebadilika rangi, sio sawa. Wewe tukikuangalia kanzu unabadilisha kila wakati, hapo hakuna usawa. Na ndio maana katika mambo ya uadilifu kwa wanawake hakuna uadilifu katika kupenda. Uadilifu ni katika masala ya kugawa zamu, uadilifu katika masala ya kulisha. Khalas. Muda wa mume ni upi kwa mkewe? Muda wa mume ni muda wa usiku, mchana ni wa mwanaume. Mume ndio ambaye mchana ni wa kwake, atafanya anapotaka, atakula anapotaka. Lakini sio wewe unakula mgahawani, unakula chipsi, unakula supu, nyumbani unawaambia wapike miogo. Hakuna usawa hapo. Alafu atakuongeza mke, lazima utavunjwa meno wewe. Hilo lazima ujiandae. Watu wana hasira zao, sio hasira za kuoa, hasira za kuwalisha miogo unakula mayai. Mtume wa sallam akasema wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa ahli zangu. Mtume alikuwa ni mbora kwa wake zake. Fayambaghi liwalii almar'ati, yampasa wali wa mwanamke an yanzura fi dini rajuli, atazame dini ya mwanaume, wa akhlaqihi kadhalika, na tabia yake, kabla malihi wa mansibihi, kabla mali yake, Na nafasi, lianna almar'ata, kwani hakika mwanamke tasiru binnikahi asiratan, mwanamke siku zote kwa kule kuolewa anakuwa mateka. Wamata zawajaha waliyuha min fasiqin, muda wowote walii akimwozesha binti yake mtu ambaye ni muovu au mubtadi au mtu wa bid'a, faqad jana alaiha wala nafsi, atakuwa amemfanyia kosa la jinai. Kadhalika na yeye yule baba ambaye ni walii atakuwa amepata madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haki ya mwisho, na muda umeisha.
Wallahu ta'ala.